Nimemtoa mbali, haki ya Mungu. Kai, nimemtoa mbali. Alafu then this girl comes here, unachana na nani na wengine, si ndio?
No babe.
Hii mambo imetoka wapi? And then this is the phone that I bought for you. I sacrificed my own work nikakubuyia simu, si ndio? Siongee, ni sinyamaza nyamaza nini?
Babe, si nimekuambia simu ni ya rafiki yangu.
Simu rafiki yangu, this phone is yours that I bought for you. If I have the receipt.
Simu ni yangu lakini messages ni za rafiki yangu.
Aya, ile promotion kwa uniambia unaenda Kitale.
Si unajua vizuri watu na share na yeye.
The promotion level unaenda Kitale.
But hapa hivi tukiongea Shiko, but hapa tukiongea Shiko, this message, hizi message naona ni zako.
Kuja hapa wewe.
Juu this is you, this is you, this is your DP.
It's your phone. This is your phone.
But si nasaidianga rafiki yangu simu. Like aende kwa DP yangu, aanze kuchat na huyo boy.
Aende kwa DP yako. The other time tulikuwa na such issues na tukakaa chini tukaongea. Ukweli ama uongo?
Ukweli, messages ni za friend.
And then unajifanya hivi.
Si nimekuambia ni za friend, hizo messages si zangu.
Unajifanya hivi after 6 years. Oh, so he's protecting you, jamaa anakuprotect, ndio? Oh, see, then this guy will protect you.
No.
I'll just meet you there. Ati nini?
Shika simu yako mzee.
Ati nini?
Nipe mic yangu.
Na kinaenda.
Bro, hapana, nipe mic yangu. Give me my mic. Bro, give me my mic.
Bro, acha tu, acha tu, acha. Chukua, chukua tu, chukua.
Just go home, just go home.
No, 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 no.
Just go home. Just go home. Bro.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Kapoli.
Inakaa kapo.
Acha niwakute niwasikie. Acha niwategea hapa.
Wambu, unajua vile Wambu pia. Wambu wana fitina. Na mtiaji sana, ila si mpenda mimi. Sasa uniambie ni pesa yako.
Ni best yangu lakini tunajua tu mabest.
Excuse? Ni aje bana? Uko poa? Mimi naitwa Thompson na kuna kitu nilikuwa naulizia bro.
Aha. Yes.
Unajua Nairobi watu ni mzuri wakisaidiana. Na kwa nimeona nimekuja hapa kusurvey shamba fulani hapa.
Oh, aha.
Na sijui kama unaweza jua mwenyewe, juu nilikuwa natafuta mtu anaweza niuzia shamba maybe ya kujenga hivi.
Babe, last time si Baba Kamau alikuja hapa.
Eh.
Hii shamba inaweza kuwa ni yake?
Inaweza kuwa baba kama.
Tunamjua kama ni Baba Kamau.
Unamjua?
Eh, namjua.
Oh, unafikiria anaweza ni mtu mbaya ama?
Sifa zake si mbaya.
Aha.
Juu ameuzauza shamba kadhaa hapa. I think anaweza kuuzia.
Oh. Oh, unadhania inaweza range kama pesa ngapi hivi?
Ah, hapo hatuwezi sema unless kama umesikia bibi yake akiongelea.
Bado.
Hapo we are not sure. We are not sure.
But ukiestimate unaona kama inaweza fika mita ama 2 point something?
Kulingana na area paliko inaweza kuwa mita 2.
Oh, 2 meter.
2 meters, yeah, 2 million.
Oh. Ah, na ni mzuri. Na mnakaa huko nyinyi?
Sisi tunakaa chini pale.
Oh, mnakaa tu hapa.
Eh, hapa tu chini ile ghorofa pale ile. Pale kuna manguo hapa.
Oh, ah, hii yenye naona hii.
Eh, hii kuna manguo hapa. Eh.
Oh, ah. How is the security here?
Hai.
Security, unajua pia ni mzuri ukikaa mali security ni poa.
Yenyewe. Ah, security sio mbaya.
Eh.
Kwanza hapa is the most safest place tangu nianze kuishi hapa na wife. Yeah, tulianza kuishi hapa 2010.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Ah,
Yeah. You have lived here since 2010. But nilianza mimi mwenyewe kwanza before wife akama.
2010. So unamaanisha bro uko na almost 16 years huku.
Yeah, 16 years hapa. Hakuna mahali sijui hapa. Ikiwa Sieko, ikiwa wapi najua everywhere.
Ah. Oh. Hata mimi nilikuwa natafuta tu mali naweza nunua shamba na on top of that mimi ni content creator na huwa tunakuanga na ka program fulani yenye huwa tuna run.
Oh, okay. Ah.
Mimi nafanya kazi kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
Oh, Pastor Show.
Yeah, iko pale YouTube na huwa tunakuanga na mawaidha kidogo 1 2 3.
Okay.
So huwa tunatafuta couple kwa street. Na venye nimesikia ukisema wewe ni bibi yako, your wife, so huwa umenifurahisha sana.
Yeah.
That's why nikaona acha nikwambie tu wiki juu inaweza kusaidia bado.
Yeah, inaweza.
Huwa tunatafuta couple kwa street, then tunaongea nao. Wanatupatia ka advice kidogo.
Aha.
Unajua hii ndoa inakuanga na changamoto sana. Na hii ndoa kuna watu wenye Maybe mara wanaielewa, mara hawaielewi. Unajua wewe venye kama bado hujaoa, ukiwa huku nje, venye unasikia watu wakiongelelea ndoa, unaogopa kuingia kwa ndoa. Juu wanaongeanga tu mabaya ya ndoa. So kama wewe venye tunatafutanga watu wenye wako kwa ndoa, at least unatupatia advice.
Ai.
Unasaidia vijana hapa nje. Unaona? Hiyo advice yako at least inaweza saidia watu. Then on top of that, hatuwachangi bure. Huwa tuna zaidi ka 30,000. Yeah. So I don't know if how do you see that?
Ah, it's nice. Advice yetu tunaweza wapatia juu tumekaa kwa ndoa 6 years.
Ah.
Yeah, for 6 years.
Wow.
Huyu ndio madam. Mimi ndio hubby wake.
Ah.
Yeah.
But then she is beautiful.
Thank you. Thank you.
Hapo ndio ulijua kuchagua.
Ni Mungu.
So we can talk.
Yeah, we can.
Si tusimameni hapa tutoke kwa jua.
Okay.
Tusimame tu hapa kwa kivuli ndio isikuwe hii kitu nawapeleka mbio mbio. Si ndio? Unajua advice naye inatakanga time.
Yeah.
Si ndio? So kuna kitu pia sijawaambia. Ukiangalia pale, sijui kama mko mmeiona kamera. That is a camera. But unajua Nairobi, that's why lazima niwaambie tu ukweli. Nairobi huwezi record mtu na hujamwambia.
Lazima, yeah,
Lazima umwambie. So ndio nimwambie ile kamera and ina run.
Oh.
So I don't know if you are comfortable tukiwa record maybe.
Babe, are you comfortable?
Yeah.
Yeah, I'm comfortable.
Uko sawa?
Yeah.
So acha nikuwekee inaitwa mic. So ukiongea ule jamaa anaweza sikia at least advice zenye unapeana.
Okay.
Si ndio?
Ah, haina shida.
So kuwekea hapo. Mimi venye nimewambia naitwa Thompson. Si hata tuanze tukijuana majina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
Yeah.
Aha.
Mimi naitwa Shiko.
Shiko. James na Shiko. Miaka ngapi kwa ndoa? Mmeniambia miaka 6.
Yeah, 6 years.
Miaka 6. Six strong.
Hey, James, na hata mkai. Hamkai by the way.
Ni by the grace of God.
Eh?
Ah.
Kwani ulioa ukiwa miaka ngapi, James?
Ah, nilioa nikiwa na 25 years.
25 years.
Yeah.
Yes.
25 years.
Now I'm 31 years.
Ah. Congratulations, bro.
Thank you so much.
Congratulations. Sio rahisi. Vijana wengi at that age, ay, ni ngumu sana.
Wamelemewa.
Ni ngumu. Ay, at that age wanatakanga wagonge watoke mbio. Wagonge waende. Si ni ukweli?
Yeah.
Yeah, wengi sahii upate mtu anaamua tu ana settle.
Ah, kweli, yeah.
Ah, ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
What made you make that decision kuingia kwa ndoa?
Ah, mi nikianzia, mi ni mtu nimezaliwa kwa family of I'm the only boy out of five girls. Na sikuanza kumess up ama ku maybe be a bad picture to my mother because I'm a single, nimezaliwa na single parent who is my mom. Na nilimpromise when I grow up lazima nitasoma kwa bidii, nitafute mchumba, niache maisha hii ya kistarehe because haina faida. So when I started dating, niliomba Mungu anipatie the right girl and I thank God nilipata Shiko.
Wow.
Yeah.
Okay, how did you meet?
Shiko, you can tell them.
How did you meet Shiko?
See, we met on a, it was on a party.
When?
It was on a party somewhere.
On a party. Yeah.
Ulienda sherehe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
It was on a party. Yeah.
Then I was standing alone there. He came. We made some stories to know each other. We exchanged our numbers.
Ah.
Yeah. Then he took me on a date.
Yeah, na form ikajipa.
Okay.
Yeah.
Yeah.
And the rest is history.
The rest is history, yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
But on a party standing alone, kwani were you there lonely or were you there in friends?
Okay, I went with my friends, girls. So they were with their boyfriends.
Uh-huh. But you are at that time you were single.
I was, yeah, I was single.
I think Mungu alimsieve. Alimsieve.
Ah! Ukweli.
Yeah.
Unajua anasemanga the moment unaona ukipata msichana anaenda sherehe. Ah, huyo bro, huyo utaimpata akiwa single. Huyo ako na mtu wake. Maybe aseme mtu wake hakukuja usiku.
But I don't think.
I was single.
Are you sure?
Yeah.
Wow.
Si mjue tumekaa naye kwa this marriage na sijaona strange call. Yeah, so me that made me believe hakuwa na someone.
Wow.
Maybe I was the first one to throw the stone.
Yeah.
Okay.
Nikamhit, yeah.
Okay. Si kuna kelele ingine inatokea hapa, simkamu ni so according to you, at that time alikuja akakuomba namba, kaongea, akakuita date.
What was that running on your mind? Unajua wasichana wengi wanajuanga, ah, hiki kinataka kunikula tu. Hiki kinataka kunitumia tu. At that time, what was that running on your mind?
Hata mi nilifikiria hivyo, but nikasema wacha tu nimpime nione vile anaenda, akikuwa good tutaendelea na yeye. Yeah.
Okay, bro. Hukuitisha nini at that time?
Mjemi ni mtu wa church.
Ah, watu wa church ndio hatari, bro.
Sasa mjee ina depend vile umereiziwa. And I believed after marriage ndio other things shall follow. Yeah, so hata marriage tunapanga kufanya marriage. Hata sasa hatuna watoi, but tumekaa for 6 years kwa marriage. So we are just planning, and after marriage get our first kids.
Kwani bado si marriage? Ama unamaanisha nini by saying that?
No. Anasema kama dowry already have paid. I have paid the dowry. So mjua marriage ni kitu inaweza kuja later, sio lazima saizi. So what I was saying, Marriage, I mean Officially ile kumwed in front of people.
What do you mean by the marriage? Inakuja later. Oh, wedding.
Yeah, wedding.
Wedding.
Oh.
Yeah, wedding itself, yeah.
Kwani kama ushapeleka, but I don't see if there is a problem kama ushapeleka mahari kwao, mnakaa pamoja for that 6 years. That is marriage.
No, our plan was for us to get kids is after wedding.
So sahi mna enjoy tu.
Ah, si kuenjoy, we are seriously married. We are seriously in a, okay, we are seriously in a real life. Tunaishi life ya kweli ya bibi na bwana. Si maisha ya come we stay, hapana, because I've already gone to their home, they have come to our place, we have paid the dowry, everything has been done. Sasa hii issue ya wedding ni yangu tu na yake.
But for 6 years, bro, without a kid, you don't see you are wasting this lady time?
Ah, kwanza No. Hapana.
Au feel una wastiwa time? 6 years without marriage, without kid.
No, I don't. No, it was our agreement. So I'm okay with it.
It was our agreement.
So mnakwanga tu ile acha tukae tu tujienjoy, but mtoto ama bro ni majukumu natoroka.
Ah, ah, ni foundation tunaangalia. The first lady foundation.
Do you feel, ama mimi na feel, do you feel like me is majukumu maybe ndiye anatoroka, nataki kuambia indirect.
Ah, hapana.
Kuna hizo dalili maybe ya marriage, ya wedding, unajua pia dalili ya wedding unaona.
Eh.
Kuna dalili ya wedding?
Ah, bado.
So unaona kama nakwambia ukweli. Lakini sitaki nikuharibia, aseme ati oh, ni huyu kijana aliharibu hii ndoa yetu.
Ah, hiyo huwezi haribu. Ah, huyu.
Eh?
Huyu.
Eh?
Ah, huyo huwezi.
Are you sure?
Ah, she's my perfect, she's my only one. I don't believe anyone anaweza tutoanisha katikati yetu.
Okay. For that 6 years in this, let me call it marriage. In this your marriage, any challenges that you have faced as a man?
Ah, challenges ziko kama za financial.
Kama gani?
Na unapata sometimes ziko job, sometimes contract imeisha, hakuna do. Kuna hizi small ugomvi, but we try to solve them amicably sisi wawili. Yeah, apart from hiyo, any other big challenge sijaona vile, unless Shiko can tell us.
No.
Yeah, it's only financial.
Financial.
Yeah.
But according to you as a lady, unajua despite ya financial, wanasemanga hata sufuria ukiziweka pamoja lazima utasikia tu kale kasauti kang zimegongana. Si ni kweli? Na hamwezi niambia tu ni financial peke yake. Nimwambia this program ni ya advice ya kusaidia watu waingie kwa ndoa. Watu wengi waingie kwa ndoa. So at least ukiambia mtu the challenges zenye anaweza expect akiingia pale, at least utakuwa umemprepare mentality. You understand?
Yeah.
As I do understand, maybe kuna time mmegombana, mmerushiana maneno. Maybe is there any time maybe mmekuwa amekuboa, amefanya kitu hutaki, mmekasirikiana?
Ah, maybe ni kwenda kwa marafiki zake, maybe baby shower na sina do, ana jam. Juu maybe ameambiwa apeleke present na mimi sina do. So such small minor things ndio huwa zinafanyika, but hizi big things hazijai tufanyikia.
Okay.
Yeah.
According to you as a lady, which challenge yenye wewe umeona unasemanga that day siwezi taka, that day was a hell, siwezi taka ijirudie tena?
Like kuna day alitoka job amekuja amewaka, hey, hata nimuite akuangalii, anakushautia. Hey, nikasema hivi ndo ndoa inakuanga. Nikasema okay, acha tuendelee tu nayo. But hey, hiyo siku karibu ni regret kukua kwa marriage.
Kwani mbona alikuwa anawaka? Ulimkosea?
Sasa sijui nini ilimfanyikia huko kwa job. Don't know, akakuja, hey.
Kwani bro, what happened?
Hey, hiyo day I think kuna bosi wangu alikuja akaniambia nimefutwa job kighafla. I think the company was supposed to be removed, yani to be moved from here where we were to somewhere else. So we were supposed to be called.
Na hatukupigiwa, so mimi nikajipeleka. Kujipeleka nikasikia watu wapya walikuwa wameshaandikwa. So it made me angry. I love my payment ya the other months hawakuwa wametulipa. So because of your distress ya pesa, I came home irritated and annoyed.
Okay. But I hope you explained to her.
Ah, it will sort things vizuri sana. Yeah. Haipitangi siku moja.
Okay.
Yeah.
How do you solve your issue? Maybe kuna wale wenye wakikosana wana include third party. Kuna wale wakikosana wanakaa chini wenyewe. According to you, and pia according to which decision do you think is the best? According to you first, answer that. How do you solve your problems?
First of all, we call each other down, tunakaa chini si wawili. We first see where the problem was, the foundation of the problem. Then tunaisort sisi wawili, of which haijaifika kwa ile extent ya kuendea third party.
Third party.
Haijaifika. So because mjue hata mkipatana third party hakuwa. So nyi wawili ndo mnaelewana.
But unajua the situation, maybe the situation ni she amefume, hataki kuongea, unamuongelesha kujibu. Unajua si inabidi utafute maybe rafiki yake ama sister yake, mwambie ni hebu ongea na nani. Maybe hamjaifika in that situation.
No.
Mjue vile nimeishi na Shiko for real, hajaitaka third party. Yeah, hajaitaka.
Okay. Wow.
And I feel it's the perfect thing for us. Yeah.
Okay. Wow, which advice can you give people outside here? With the men that wale wanagonga tu na wanatoroka, wale wataki kuingia kwa ndoa. Which advice can you give them?
I can just tell them to be responsible in life, because when you're responsible, even God uplifts you. Na usiwe mtu ukishapeana ball unakimbia, just be responsible. Hata kama una pesa, just try as a man kutafuta suluhisho. Talk to people, because when you talk to people you have solved the half the problem. So usijinyamazie, usikuwe as if you want to kill yourself because of maybe responsibilities. Just be a man. Yeah, and I think things will be well. Na mkigombana pia, find a way of sitting down together, sort it out amicably, and I think things will be well with you.
Amen. Okay. What about you?
To me, nitaambia wanawake wenzangu like hizi shida ndogo ndogo zinakuanga kwa ndoa zisiwafanye waache ndoa yao. Ati sasa mtu ameenda kwa mamja, akiambia mama anamwambia sasa hiyo kitu kidogo ndio ilikutoa huko. Vumilia, ongea na bwana wako, msikilizane, msolve vitu zikuwe sawa, then mcope na hiyo ndoa na itakuwa tu sawa.
Yeah.
Everything will just be okay.
Yeah.
Everything will be okay.
Wow. Now pia sisi huwa venye mmetupea advice, wanataka tu appreciate.
Okay.
Nataka tuwapee 30,000. Ni sawa sawa?
Yeah, we shall appreciate.
Yeah.
Yeah. Hiyo pesa iko tayari? Hiyo pesa ni cash.
Oh, wow.
Si M-Pesa.
Wow.
Nataka niwapatilie hapa.
We shall appreciate.
Lakini before niwapee pesa, kuna kitu huwa tunafanya. Unajua hakuna haja niwapee pesa ikuwe hii pesa ndio msingi ya hii ndoa yenu kuharibika. So kuna kitu huwa tunafanya. Hii pesa yetu tunapeananga tu kwa wale watu wenye wako waaminifu kwa ndoa. Wako kwa ndoa na ni waaminifu.
Okay.
Okay.
You understand? So venye wewe umeniambia that this is a church, you are waiting for a church wedding.
Yeah.
This is a holy marriage. Sawa sawa?
Yeah.
Maybe have you ever suspected your wife anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Yeah, I don't think sijawahi.
Hujawahi.
I don't think sijawahi.
Okay. What about you? Have you ever suspected your man?
Never.
Hujawahi. Na eti je kuja kwa akili.
Sijawahi. Haijai.
Huwa unashika simu yake?
No, sijaishika.
Why?
Ah, si ni ile tu kila mtu ako na simu yake, so yake natafutia nini hakuna.
Okay. What about you? Huwa unashika yake?
Mjua kama kulikuwa na mistrust ndo ningeshika, but since I trust her, huwa sishiki.
Okay. So wasi huwa tunafanya challenge moja. Ndio tuwapei pesa. Tunataka tuhakikishe tu haucheat na hacheat. Hii ndoa yenyu you are loyal.
Yeah, okay.
You understand?
Yeah.
In case tupate uko na mpango wa kando nje ya ndoa. They call it mpango wa kando. In case tupate you have someone outside this marriage, we cancel all the offer.
Okay.
The rules ni you must, all of you must be loyal.
Oh, okay.
No one should supposed to cheat.
Sawa.
Is supposed to cheat. You understand?
Yeah.
Now, huwa najua mnashindwa nitafanya aje. The reason why nimeuliza kama unashika simu yake, huwa tunachukua simu. Naangalia simu yako, naangalia simu yake. Sawa sawa. In case nipate hakuna message yoyote, mimi nawapatia pesa hapa hapa saa hii.
Ah, sawa.
Are you okay?
Yeah.
Yeah.
Si mnisaidie simu zenu.
Ah, nataka kuanza na nani?
Both of you, nipe tu yako, nipe yake, nitolee password.
Okay. Okay.
Yeah. So yenye mtaniambia nianze nayo, mimi nitaanza nayo.
Can start with mine.
Good one. Tolea yako password tu nipe. Haijatoka. Good one. Umesema hii simu huwa hushiki.
Yeah.
Acha nianze na simu ya mzee.
Yeah.
Umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
Nimemsave my Apple.
Your Apple.
Yeah.
07, namba yako ni 07?
03.
03.
800.
Haya, chia hapo 800. Nimekusave ukweli my Apple. Haya. Kiuliza swali ya pili. Ni nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu?
Most of the time utanipata nikichat with my wife.
Okay.
Yeah. Na wengine pia ni maybe job members.
Okay.
Tunaongea tu mambo ya job, yeah.
Naona hii mvua imeanza. Acha niende tu kwa haraka. Mkubwa, sijui tutasimama hapa kwa shade. Who's this the lady mwenye naona mliongea leo asubuhi anaitwa Anyango. Who's this?
Ah, that's our secretary. But in our work, yeah.
Okay.
That's our secretary.
Kuna mtu yote usha suspect kwa hii simu akiongea naye sana?
No.
Hiyo simu sioni ikiwa na issue.
Thank you.
Niweke tena password. Hiyo mvua inakuja kukuja. Umesave bwanako aje?
My boo.
07
15 550.
15. Haya, chia hapo. Kweli umeseviwa my boo.
Wow.
Hiyo mvua, acha nikimbie tu WhatsApp.
Toka hapa naenda kwa bash.
Who is this Justus?
That's my friend. Yeah.
Is there any hidden conversation about that ama unamjua?
Just as our neighbor.
Yeah.
Okay.
Unamjua? Okay. Kuna hapa search nimeangalia. Hii mvua inafanya hii simu. I think we can stand here.
Okay.
Yes, stand here. Kubwa, I think tukisimama hapa, hiyo mvua sitaki ipigie hawa watu. I hope tuko sawa hapa. Niweke tena password nimezima. Nimeingia WhatsApp, nika search the word "I will come and I promise sita kulet down." Nime search those word "I will come and I promise sita kulet down." Ikaniletea kwa search list yangu kusearch, imeleta mtu anaitwa Ray. Who is Ray?
Huyo nani? Ray nani?
For Ray, I don't know him.
Hamjui?
Oh.
Aje sasa?
Siko kwa simu yako.
Hamjui?
Oh.
Kwa hivyo you can search. Unajua mimi napendanga the moment mnaruka najua bas.
Yeah. I don't know him.
I know bas.
Okay.
Hiyo mvua imeisha? Ama tuendelee tu hapa mkubwa? Haya. Umesema hujui Ray?
Yeah.
Okay. Nataka pia wewe usome hizi message, isikuwe ni mimi najisomea. Ray nilimwanzia, "Hi babe. I hope uko poa. Umenyamaza sana. Kwani shida ni nini?" Akamjibu, Si kunyamaza, ni venye sikuwa na credit. Siku hizi mi niko very msoto. Ray akajibu akicheka. Akamwambia msoto aje? Bibi yako akajibu akamwambia, si unitolee form hata ya lunch leo. Akamwambia ni sawa. Aha. Ray akamwambia, how much itakutosha ya lunch? Akamwambia only 1500 iko sawa. Ray akamuuliza 15, kwani unakula nini? Unakula ng'ombe mzima? Akajibu akicheka akamwambia, that is not expensive babe. You know where we started. You know where we started. So 1500 is a small thing. Ray akamwambia but sasa mimi sina 15, maybe 800. Akamwambia okay, no problem. Akamwambia sawa. Akamwambia but ukumbuke hiyo yenye imebaki ya juu ni deni. Ray akajibu akicheka akamwambia no problem babe. Ha?
Ati babe.
This another day. Sawa sawa? Hi babe, how was your night? Akamwambia my night was very good. Ray akamwambia but mine was not good. Akamuuliza why? Is there any problem? Ray akamjibu akamwambia yeah, a very big problem. Akamuuliza gani? Babe, mimi sitakudanganya, nimekumiss na umeniacha nikiwa bushy sana. I'm very very bushy. Nataka ni kunyolewa. Huyu akajibu akicheka.
Unataka kunyolewa?
No.
Unataka kunyolewa?
Sikiza, hiyo ni Ray amemwambia.
Sikiza kwanza babe.
Haya, huyu akajibu akacheka.
Ati babe.
Akamwambia how come hata mimi niko bushy, kwani mbona tuna sikiza, kwani bado mbona uko the same kama mimi?
Wa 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 wa.
Hey. Ray akamwambia that's why nimekuambia we are soulmate together. Akamwambia I can see. Ray akamjibu so unakam kuninyoa lini? Huyu akajibu akicheka akamwambia buy Gillette. Akamwambia but Gillette huwa inagwara. Huyu akamwambia but that is the best, haina other disadvantages. Juu hizi zingine hizi za mafuta huwa inaleta cancer.
Babe, surely.
Ray akamwambia okay, I understand.
Surely.
What about weekend? Akamwambia on weekend, kwani nyinyi wa SDA?
Ah, nani?
Nyinyi wa Sabato? Akamwambia wiki Saturday naenda church but maybe on Sunday. Akamwambia no problem, I'm waiting eagerly.
Wa.
Hizi ni message by the way, kitu funny, hizi ni message za juzi.
Unaona hizi vitu zenye zimeandikwa hapa? Hizo nini nasikia?
I'm waiting eagerly.
Baby, si unajua vizuri na si unajua vizuri huwa na share hiyo simu na friend wangu.
Ati waiting, Shiko, hizi nini nasikia?
Sa simu ni ya friend wangu, hizo messages ni za friend wangu.
Una share na nani na simu ni yako? Hebu ngoja. How do you share your own phone na mnaongea vitu kama hizi kwa simu?
Simu ni yangu ndio. Yeah, simu ni yangu.
Hukuziona?
Sikuziona. Si umeona hata nimesema hiyo Ray simjui.
Umjui? And the phone is yours.
Simjui. Yeah, si phone we are sharing.
And the phone is yours. You are sharing, how do you share phone ambayo ni yako? How do you share phone ambayo ni yako?
Sina share na friend wangu babe. Ah,
This phone is yours. Alafu unaweza kupiga vibaya sana wewe. Alafu unasema nini wewe?
no babe.
Kuja hapa wewe. Wewe unanichezea wewe. Yaani wewe you have been joking with me for long. Sasa hebu niambie mlianzania lini? Mlianzalia lini?
Kwanza nini? Kwanza nini?
Hii story ya huyu jamaa who is this Ray?
Mimi sijui. I don't know him.
The other day, just the other September nilikupeleka home. Sikupeleka home. I took you home.
Yeah, you took me.
And what did I do at home? I paid your dowry.
Yeah.
And then what is this?
Si nimekuambia simu huwa tunashare na friend wangu.
What is this? Then you shape someone's private parts like seriously.
You know her.
Oh, shape someone's parts like seriously.
No, babe, you know her.
What do I know there? What do I know there? I know her and it's a him.
You know who I always share with.
It's a him, not her.
No, that my friend that share with me the phone.
The other time you told me unaenda kwa Safaricom nini promotions ndio? Bro, hebu sikia ujamaa.
Si nilienda.
Oh, dem nimemtoa mbali. Haki ya Mungu. Kai, nimemtoa mbali. Then this girl comes here, una chat na nani na wengine, si ndio?
No, babe.
Hii mambo imetoka wapi? And then this is the phone that I bought for you. I sacrificed my own work nikakubuyia simu, si ndio? Si uongee, ni sinyamaza nyamaza nini?
Babe, si nimekuambia simu ni ya rafiki yangu.
Simu ya rafiki yangu, this phone is yours that I bought for you. If I have the receipt.
Simu ni yangu lakini messages ni za rafiki yangu.
Aya, ile promotion kwa unaambia unaenda Kitale.
Si unajua vizuri huwa tunashare na yeye.
The promotion leo unaenda Kitale.
But hapa hivi tukiongea Shiko, but hapa tukiongea Shiko, this message, hizi message naona ni zako.
Kuja hapa wewe.
Juu this is you, this is you, this is your DP.
It's your phone. This is your phone.
But si nasaidianga rafiki yangu simu, like aende kwa DP yangu, aanze kuchat na huyo boy.
Aende kwa DP yako. The other time tulikuwa na such issues na tukakaa chini tukaongea. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
And then hii imeanzia wapi?
But babe, si nilichange.
Kuja hapa, wacha nikwambie, huyu dem kuna mara nilimtoa. I just found her somewhere struggling. And nikamwambia instead of this struggling, come. I will give you a better life. Alafu imagine such nonsense unaona kwa simu. Nilikupeleka home, si ndio?
Yeah.
Nikakulipa dawa ama sikulipa ama did I just collect you from somewhere?
Ulilipa. No.
Then The other time uliniambia nini? Unataka kwenda promotion za Safaricom. I gave her that chance kwenda. Kumbe unatumianga huyu jamaa do. Unaenda kwako unamtumia do.
Babe, sijai mtumia do.
Do ambavyo nimefanyia kazi. Do ambavyo nimefanyia kazi.
Babe, hizo ni messages tu. Na messages ni za rafiki.
Message. Ngoja, nyamaza.
If I ask you, who is Mercy?
Who is Mercy?
Mercy is my friend.
Okay, acha
Yeah.
Are you pregnant?
tuangalie.
No, I'm not pregnant.
Ati pregnant. Kia Mungu.
Here, this is the messages.
Kai.
Mimi sitaki nikuwe nasema vitu ati oh. Anaambia Mercy, Mercy, aki sijui nitafanya aje. Najisikia vibaya sana. Sijui ni mimba ama ni nini, but I'm not sure.
Ai.
Mercy akamuuliza, kwani unajisikia aje? Akamwambia, siku hizi nasikia mwili yangu ni uchungu, matiti yangu ni uchungu, then na feel kutapika, then harufu ya mafuta sitaki kusikia.
Kai.
Mercy akamwambia, I'm not sure, but you can just go to hospital to check.
Angalia hapa.
Akamwambia, hey, mimi naogopa. Akamwambia, Mercy akamwambia, basi kama unaogopa you can buy test kit ujipimie. Akamwambia, the problem hata si mambo na kupima, the problem is my husband.
Vile nimekuwa faithful.
Mercy akamuuliza, what do you mean by your husband? Akamwambia, usimpige kwanza.
Naweza kupiga na hii mawe wewe. Wewe kupiga na hii mawe wewe.
No, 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 not bro. Akamuuliza, what do you mean that your husband is your problem? Akamwambia, si unajua, unakumbuka the guy nilikuambia Ray? Akamwambia, yeah.
Yeah. The same same guy.
Tulienda kuna sometime, on Sunday nilienda kwake na we mess up. So nashuku tu since that day, nashuku tu.
You messed up. You messed up.
Babe, it's not me.
You messed up.
Babe, si nimekwambia hizo messages ni za friend.
You messed up wewe. After you all these things nimekufanyia.
No.
Hii kitu inaishi hapa leo. And let me tell you, mimba unaenda kwa nayo. You are leaving my house today.
Babe, mi sina mimba, mi sina mimba.
After 6 years nimekuwa so faithful na wewe, alafu unajifanya hivi.
Babe, hizo messages ni za friend.
Unajifanya hivi after 6 years.
Nimekwambia ni za friend, hizo messages si zangu.
Oh, so he's protecting you, jamaa anakuprotect, ndio? Oh, see this guy will protect you.
No.
I'll just meet you there. Ati nini?
Shika simu yako mzee.
Ati nini?
Nipe mic yangu.
Na kinaenda.
Bro, hapana, nipe mic yangu. Give me my mic.
Bro, acha.
Bro, give me my mic.
Chukua tu, chukua.
Just go home, just go home.
No, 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 no.
Just go home. Just go home. Bro, hapana, enda tu home, enda tu home.
I'm going to pack your things. Una nini nyumba yangu wewe?
Saidia mic yangu, saidia mic yangu nipe.
Toa, toa haraka. Toa.
Usimpige, usimpige, enda tu. Enda tu.
Usinifuate wewe.
Give me my mic.
Usinifuate wewe.
Hey. Bro, hapana, hapana, hapana. No, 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 no.
Usinifuate wewe. Follow me at your own risk.
Hey. Hey, director, kati hiyo kitu. Kai.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.